Mpendwa, nikukaribishe katika hatua ya sita ya kukua kiroho. Hatua ya sita inasema tambua nguvu ya uumbaji. Tambua nguvu ya uumbaji. Ili uweze kukua kiroho, lazima utambue nguvu inayoumba, nguvu ya Mungu, nguvu ya uumbaji. Wengi wanadhani nguvu iliyotumika kumwokoa mwanadamu na damu ya Yesu ni kitu kipya kilichokuja, agano jipya, sasa ndo chenyewe, na uumbaji umekuwa replaced, umechukuliwa nafasi na hii ya kwanza na hii ya pili ya wokovu. Ngoja nikwambie, nguvu iliyotumika kukuumba na kuiumba dunia iliyomo ndani ya neno la Mungu ni nguvu hiyo hiyo ambayo imetumika kutukomboa katika msalaba wa Kalvari, ambayo inatukomboa sasa na ndio ambayo itatuvuta na kutung'oa katika dunia hii na kutupeleka mbinguni chini ya maongozi ya Yesu Kristo. Lakini lazima kabla hujaingia kwenye wokovu, lazima uanze na uumbaji, maana kiliokolewa kitu ambacho kimeumbwa. Na ndio maana sijasema tambua nguvu ya wokovu. Hii ni hatua yake inakuja huko mbele. Nasema tambua nguvu ya uumbaji. Zimewekwa katika mtiririko ambao ni wa aina ambayo ni ajabu sana na itakushangaza sana. Sasa naomba niseme mambo makubwa matatu. Mambo makubwa matatu kuhusu uumbaji. Historia fupi ya uumbaji inapatikana kitabu cha Mwanzo 1 mpaka 2. Na rejea nyingi ambazo zimeelezwa ndani ya Biblia zikifafanusha na kuendelea kusisitiza hiki ambacho kimeelezewa katika kitabu cha Mwanzo 1 mpaka 2. Jambo la kwanza la msingi ambalo nataka ulifahamu, sifa kiongozi inayomtambulisha Mungu na kumtofautisha Mungu na kitu kingine chochote sio wokovu, bali ni uumbaji. Sio miujiza, bali ni uumbaji. Anapotamka ibada, mambo ya ibada, Mungu wako hatamki wokovu, Mungu wako hatamki miujiza, Mungu wako hatamki mambo ya makanisa. Anatamka, anajitambulisha kama ni Mungu muumbaji. Kitabu cha Ufunuo 14 ule mstari wa 6 na wa 7. Moja ya maneno ya mwisho mwisho haya, tusome tu wa 7. Anasema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Huyu ni malaika ambaye ni mjumbe wa mwisho wa ujumbe wa watu wa Mungu wa siku za mwisho. Kwa hiyo ili uweze kukua kiroho, usianzie katikati kumwabudu Mungu kama Mwokozi, mkombozi na vitu kama hivyo. Tunaanzia kwenye asili yetu, Mungu muumbaji. Maana kimsingi ule wokovu ni kitendo cha uumbaji, ni recreation. Anaumba upya vile ambavyo vilipotezwa na kuharibiwa na kupoteza utukufu wa Mungu. Lakini sasa nimesema nitakisema kile kitu, sifa ya shetani Ibilisi ni kuharibu. 10:10 Yohana, mwivi haji ila aharibu, auwe na kuiba. Aibe, aharibu na kuua. Kwa hiyo kazi ya shetani ni kudegrade, ni kushusha. Kazi ya Mungu ni kuumba, kurekebisha, kujenga, kurekebisha, kufanya vitu bora. Na amewadanganya watu wengi, anajifanya anawasaidia, lakini kumbe amewategeshea mbele bomu kubwa baya sana ili aweze kuwapoteza. Na ndio maana ukiona mtu anakimbilia kwa uganga na ushirikina, mpe pole, maana anaandaliwa mtego huko mbele, lazima umgharimu. Kwa nimeanza kwa kusema sifa kuu ya kwanza ambayo nataka uipe heshima kubwa kuliko sifa zote ya Mungu ni ya uumbaji, maana hakuna kiumbe kingine chochote ambacho kinaweza kikaumba. Na ndio maana Moja ya amri ambayo ina vita kuliko amri zote katika amri 10 ni amri ya 4 ambayo ni ya Sabato, ikitukumbusha tumkumbuke Mungu kama muumbaji. Lakini ndio amri ambayo katika amri zote ambazo Mungu aliandika kwa kidole cha mkono, ametumia maneno mengi na muda mrefu kuandika sana kwa msisitizo mkubwa kuliko amri nyingine zote, akitaka kutukumbusha kwamba tukijichanganya hapo tumeliwa. Jambo la pili ni kwamba kama hujui historia yako na historia ya dunia ambayo unaishi, uko katika hatari kubwa sana ya kupotoshwa kiroho. Wanasayansi wamebuni kila namna ya ubunifu kupitia Ibilisi, wale wanasayansi wasiomwamini Mungu. Maana kuna wanasayansi wanaomwamini Mungu ambao wanaendozi, wanaunga mkono taratibu za uumbaji, lakini wako wasiomwamini Mungu, wale ma-atheist scientists ambao waamini Mungu, wamebuni. Kwa hiyo ili ukue kiroho lazima uwe na ufahamu wa kutosha kuhusu uumbaji. Utakapokutana taarifa ambazo zimepelekea wengi wamemwacha Mungu, ikusaidie. Kwa mfano, wao watu wengi duniani, wasomi wengi karibia wote, wanaamini hii dunia haikuumbwa na Mungu. Mwanzo 1 na 2 hawaitaki. Wana kitu kinaitwa mfano widely accepted explanation about the creation of the world, yani maelezo ambayo yanatambulika kwa sehemu kubwa duniani kuhusu uumbwaji wa sayari dunia ni kitu kinaitwa Big Bang Theory. Big Bang Theory inasema miaka ya zamani, miaka bilioni 13.3 iliyopita mingi, ambako hata hakunaga mtu wala hamna anayejua, hata hamna aliyekuwepo, kaitokea kapatiko kadogo hivi ambako kakafanya kama balloon explosion, kama anavyolipuka lile pulizo, likalipuka lile kale kitu kakalipuka na kuexpand, kutanuka kwa haraka sana, alafu kakasambaa, ndio akatokea ma mercury, masayari dunia, majua, ma asteroids, yani ulimwengu ndio katokea, ndio dunia ikawa imeshaisha hivyo. Sasa watu hawa wanashindwa na theory ndogo sana, ili kitokee na watu wakatokea, ili na mimi atokee mtu ambaye amechambuka kama nilivyochambuka hivi kwa kubahatisha kwa namna hii ya Big Bang Theory hii, maana yake yani kucha ikae hapa isikae kwenye macho, kinumbu hiki cha mguuni kikae hapa mguuni, kisiwe moyo, moyo usiwe kalio, yani nini, mguu usije ukatokea kitu, yani itokee tu ghafla kitu lilipuke, afu mtokee mtu nimenyoka katika mpangilio mzuri namna hii. Wengi wanasema hiyo kitu si kweli, na ni kweli si kweli. Lazima iwe kuna intelligent designer, kuna designer, kuna mfundi sanifu nyuma ya hiki kinachoendelea. Na mfano mrahisi tu, tukiwa kwa lugha ya sasa, ni kama useme ilianza gogo, uchukue gogo lile gogo, gogo, log, gogo, alafu liseme gogo lilipuke. Baada ya kulipuka kitokee kiti ambacho kama kiti hiki ambacho natumia kimechongwa, kimepigwa varnish vizuri, kimepigwa misumari sehemu sahihi. Ni vitu ambavyo haviwezekani kwa akili ya kawaida, lakini kwa sababu wamejielekeza kumpinga Mungu na wametengeneza theories vingine zaidi ya 7 supportive ya hivi kuhusu the origin of the world, of the universe, mwanzo wa dunia, wamepotosha watu wengi sana. Inaweza kukusaidia kukupotosha kiroho. Ili ukue kiroho, lazima ujue ya kwamba kuna Mungu ambaye ni muumbaji, na hakuna theory, hakuna thermodynamics, hakuna sijui mambo ya physics ambayo yanaweza kaprove kinyume na hiki ambacho Mungu amekiumba. Na baada ya utafiti wote, mwisho wa siku wanakubali kwamba kuna intelligent designer, lazima kuna fundi ambaye kwa nyuma hiki kilichofanyika katika dunia hii. Haya mambo ni ya uongo. Na jambo la tatu, katika kitabu cha Mwanzo ukisoma 1:5, 8 mpaka 13, anazungumzia namna ambavyo Mungu aliumba. Kimsingi dunia hii ni changa sana. Hii inaitwa Young Earth Theory ambayo inapingwa. Ndio Biblia inavyosema Biblia hii, dunia hii haina miaka bilioni 13, ina miaka tu takriban 6,000 plus. Na Mungu alipoumba hakuumba kwa mamiaka mabilioni, aliumba kwa muda wa siku 7, kwa siku 6. Alikuwa na design siku, anaumba kwa kutamka, asubuhi ikawa asubuhi mpaka kesho yake asubuhi. Lakini hii lugha inachanganya watu wengi, maana alikuwa anataja masaa 12. Jioni ikawa jioni ikawa asubuhi, yao ni masaa 12, lakini utimilifu wa siku ni masaa 24, na siku inaanza jioni hadi jioni. Akifafanua kichwa na kisema, amekizungumzia kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi, Walawi 23 mstari wa 32 na Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 6. Hebu tusome hii Walawi 23 mstari wa 32, anasemaje? Anasema, kisha Bwana akanena Musa, 32 anasema, itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa, nanyi mtaishika nafsi zenu siku ya kenda ya mwezi wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni mtaishika sabato yangu yenu. Hapa anazungumzia jioni hadi jioni, ndio siku ilikuwa inakamilika masaa 24. Na dunia ikuumbwa kwa miaka mingi kama ninavyosema. Lakini kitu kingine ambacho nataka nikiseme kwa ufupi, kisha nitakuongeza kwenye mambo muhimu ya kukusaidia katika kukua kiroho katika kipengele hiki cha uumbaji, ni kwamba moja ya aya zinazopotoshwa sana ulimwenguni na moja ya haya ambazo zimetunga dini, zimetengeneza vikosi na vikundi vya watu ni Mwanzo 1 na 2. Lakini moja ya aya nyepesi kabisa ambazo mtu yote anataka kukusaidia kujua ukweli kuhusu uumbaji na uwezo wa Mungu wa kuumba ni hii 1:2. Yesu alipokuwa akitoa hotuba zake alikoti moja kwa moja, hakuleta ujanja ujanja unaoletwa. Kuna wengine wanasema 1 na 2 ni tofauti. 1 alikuwa anaumba kiroho, 2 akaumba kinini? Kiuhalisia. Kwa katikati ya Mwanzo 1 na 2 kuna mabilioni na matrilioni ya miaka. Mwingine akaniambia juzi kwamba hapa alipoumba 1 aliumba mwanamke mwingine, na alipoumba 2 Eva ni mwanamke, ni mke wa pili wa Adamu. Kwa shetani amebuni tu vitu vingi, ametujaza pale ili kuleta vurugu, maana anajua ukielewa vizuri Mwanzo 1 na 2 umeelewa Biblia nzima, lakini pia umejiepusha na makorokoro ya upotofu mengi mengi ajabu. Dunia iliumbwa kwa siku 6 na sio zaidi. Hii ikusaidie kujua hivyo. Lakini Mwanzo 2 ni ufafanuzi wa kina wa kile ambacho kimefanyika Mwanzo 1. Unajua kitabu kiliandikwa na Musa miaka mingi baadaye kwa mafunuo ya kiungu, na Mwanzo 2 ilijikita kwenye familia mpya ya mwanadamu ambayo imeumbwa. Kwa hiyo ilijikita kufanua mwanadamu na kusherehesha zawadi ambazo Mungu alimwandalia na bustani na dhahabu na mito na nini, ikifafanua kwa undani process yote ya uumbaji, huku Mwanzo 1 ikitoa taarifa. Lakini jumla yake yote Mungu anakuambia katika kitabu cha Kutoka 20 mstari ule wa 8 na kuendelea, anasema ni kwa muda wa siku 6 mambo yote haya yalifanyika, na siku ya 7 ya ibada ya Sabato akawa amepumzika. Sasa basi, ni mambo gani muhimu ya kuchukua katika suala hili la uumbaji? Maana muda utoshi kueleza kila kipengele kimoja, lakini angalau nimesema kwa muhtasari, ambayo yanaweza kukusaidia kukua kiroho. Jambo la kwanza ni kwamba dunia iliumbwa kwa neno la Mungu. Dunia iliumbwa kwa neno la Mungu. Tusome Zaburi 33 mstari wa 6. Na kwa nini nasema dunia iliumbwa kwa neno la Mungu? Kwa nini nasisitiza sana? Zaburi 33 mstari ule wa 6 Maandiko yanasema kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lote liliumbwa. Hata wewe kwenye maisha yako ni neno la Mungu peke yake. Biblia inaweza kuumba mambo yote yaliyokufa kwenye maisha yako. Ni neno la Mungu peke yake lina uwezo wa kufufua vilivyokufa kwenye maisha yako. Ruhusu hili neno la Mungu lifanye kazi yake kwenye maisha yako. Neno la Mungu halija expire. Waebrania 11 mstari wa 3 anasema hivi: kwa maana twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu dhahiri, yani hakuchukua kitu kuumba kitu. Mungu aliumba dunia kupitia kitu kisichokuwepo, kutoka kwenye utupu. Unaweza ukasema ili maisha yangu yaweze kuwa na maana, lazima angalau niwe na kitu, niwe na mtaji wa kuanzia hapa kwenda hapa. Mungu wako ana uwezo wa kufanya jambo pasipokuwa na rasilimali yoyote ya kuanzia. Hiki lazima ukishike, hiki lazima ukiamini, ili hali yako ya kiroho ipate kukua. Jambo lingine, Mungu kama aliumba kutoka pasipo kitu, anaweza kukuumba maisha yako kutoka mahali ambapo hakuna taarifa za kutosha, huna vyanzo vya kutosha, huna rasilimali za kutosha, akayaumba akayafanya kuwa mapya. Bwana akuumbe sasa kwa jina la Yesu. Jambo la pili, leo nataka tu nikupe taarifa ya kwamba Mungu anakujali sana. Historia iliyofichwa katika uumbaji inatutambulisha ya kwamba Mungu wetu anatujali sana. Ngoja nikwambie, vitu vyote vilivyoumbwa kwa muda wa siku 5 viliumbwa kwa ajili yako, na ukaumbwa siku ya 3. Namna ulivyoumbwa, ulivyokuwa designed, haikuwa kitu cha kawaida. Mungu wako alishuka akakaa chini akadesign mguu kwa namna sio ya kawaida, kichwa akaweka seli hai na ubongo akautengeneza vizuri kwa njia ya udongo, kisha akapulizia. Huo mchakato wa mpaka Mungu kuja kupuliza pumzi kwenye pua yako unaonyesha Mungu anakujali sana. Na usisikilize sauti yote inaonyesha kwamba Mungu yuko mbali na Mungu anakujali sana. Na wewe kwa Mungu si kitu cha kawaida. Wewe ni mtu wa thamani sana machoni pa Mungu. Anaeleza vizuri katika kitabu cha, nisome tu fungu moja, kitabu cha Zaburi 8 mstari wa 4 mpaka wa 8. Anasema mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie. Angalia sasa anavyosema hapa. Angalia anavyosema hapa, umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako, umevitia vitu vyote chini yake, kondoo na ng'ombe pia, naam na wanyama wa kondeni. Amekuumba chini kidogo kuliko Mungu. Uwezo wako ni mkubwa sana, upeo wako ni mkubwa sana. Usiruhusu shetani aingize uongo. Usiruhusu wanaokutawala wanadamu wakufanye wewe ujione si kitu. Wewe anasema nimekuvisha taji ya heshima na utukufu. Kwa wewe si mtu wa kawaida. Katika somo la leo nataka utambue ya kwamba wewe ni wa thamani sana machoni pa Mungu. Wewe ni wa maana sana machoni pa Mungu. Usiruhusu dhambi zako zikufanye kujiona ni takataka machoni pa Mungu. Wewe ni wa thamani. Ni mtu gani, kitu gani hata Mungu akukumbuke? Amekuvika taji ya utukufu, amekupa heshima, amekuumba punde kidogo chini ya malaika, chini ya Mungu. Ni wa hali ya juu. Akili zako ni za upeo wa juu. Kwanza ulichotumia mpaka sasa hivi kwenye akili yako ni asilimia 0.000 mara moja, 00.01 mara 10 kipeo cha milioni mara milioni. Maana hujatumia chochote, maana wewe una upeo mkubwa usio wa kawaida. Kwa Hiyo unapohitaji kukua kiroho lazima utambue ya kwamba wewe ni wa thamani machoni pa Mungu na wewe ni mtu wa bora, na usiruhusu mtu yeyote wa taasisi yoyote wa rangi yoyote wa kabila lolote kukushusha na kufanya kuwa huna maana na si kitu. Jambo la tatu, aliyekuumba msalabani ndiye aliyekuokoa. Hiki kama kuna kitu anatakiwa ukijue ni Wakolosai 1 mstari wa 16, ya kwamba aliyekuumba katika msalaba wa Calvary, katika bustani ya Eden, ndiye aliyekuokoa katika msalaba wa Calvary. Yesu. Yohana 1 anasema hakuna ambacho kimefanyika isipokuwa kimefanyika kupitia kwa Yesu. Kwa Baba alishirikiana na Yesu na Roho, Biblia inasema Roho wa Bwana alikuwa anaelea juu ya maji. Walishirikiana wote watatu, ndio maana akasema na tumuumbe. Kwa Yesu Kristo alichukua nafasi kubwa ya utendaji katika uumbaji wako. Anasema Wakolosai 1:16 akimzungumzia Yesu, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni, vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Hata wewe uliumbwa kwa ajili ya Yesu. Haukuumbwa kwa ajili ya mapepo yanayokutesa, haukuumbwa kwa ajili ya utafutaji ambao umepelekea umwache Mungu, haukuumbwa kwa ajili ya designers wa fashion na watunzi wa vyakula feki na vitu visivyofaa ambao wamekuteka akili zako. Haukuumbwa kwa ajili ya addiction ambazo zinakusumbua. Haukuumbwa kwa ajili ya zinaa ambazo zinakutesa. Haukuumbwa kwa ajili ya dhambi zinazokusumbua. Uliumbwa kwa ajili ya Kristo. Je, kwa nini usiruhusu maisha yako Yesu akutawale? Aliyekuumba akuumbe upya katika msalaba wa Kalvari. Ana uwezo wa kugeuza kila kitu kwenye maisha yako na ukawa mtu wa maana na wa faida kubwa kama alivyokusudia wakati anakuumba. Lakini iko faida ya uumbaji ambazo zitakusaidia sana kukua kiroho. Faida za uumbaji ziko 7, naomba niziende nazo kwa haraka alafu tutaomba. 1, uumbaji utakusaidia kukukinga dhidi ya ibada ya sanamu, vitu na watu. Kwa sababu Mungu wako alipokuumba ni Mungu ambaye anajitambulisha kupitia uumbaji kwamba wewe umeumbwa na Mungu. Usipojua hili utajikuta unaabudu sanamu, unaabudu watu. Na ili watu waabudu sanamu, waabudu watu, waabudu vitu, kuona ni bora kuwa ni miungu yao. Wakakataa ile amri, usiwe na miungu mingine ila mimi. Ni matokeo ya kupuuza fundisho la uumbaji. Hawamuoni Mungu ambaye amesema Ufunuo 14:6-7, msujudieni yeye alizifanya mbingu na nchi. Kwa faida ya kwanza, atakuepusha na ibada ya sanamu, watu na vitu, ili upate kukua kiroho. Lakini faida ya pili ya kujua kwamba Mungu ndiye aliyekuumba na historia ya uumbaji wako ni uumbaji ndio msingi wa ibada ya kweli. Ndio maana baada ya siku 6 akatengeneza siku moja kwa ajili ya ibada. Vitu hivi nitajifunza kwa ndani zaidi hapo mbele tunakoelekea. Lakini jambo la tatu, tunapata baraka ya usafi wa ndoa. Faida ya kujua hili fundisho, utagundua kumbe moja ya baraka kubwa, ndoa ilikuwa ni baraka, sio shida. Ndoa haikuwa ndoano, iliumbwa na Mungu kwa umakini wote. Na ndio maana hata Yesu alipokuwa akilifaa mambo ya ndoa alikuwa anarudi kwa Adamu na Eva, na inakufundisha kwamba kiasili Mungu alipomuumba mwanadamu alikusudia mwanamke mmoja aolewe na mwanaume mmoja, wawe ni ndoa, na si mwanaume na mwanaume, mwanamke na mwanamke, wanaume na mwanamke, wanawake na mwanaume. Kwa hiyo itakusaidia kurudi katika ule usafi wa mahusiano na ukaacha mambo ya uhuni na mambo ya polygamy na mambo mengine ambayo hata hao walioandika kwenye Biblia wanasema mbona fulani alifanya, na wao walikosea, kwa sababu mpango wa Mungu tunaupata katika Mwanzo 1 na 2. Kwa hiyo itakupa faida sana, itakupunguzia mizigo mingi katika maisha yako. Hata Yesu amelifaa katika Marko 10:7-9. Lakini hii itakusaidia sana kukua kiroho, kwa sababu utatambua ya kwamba wanadamu wote sisi ni familia moja. Hauwezi kudharau mtu yoyote ikiwa ni mtu unaamini ya kwamba Mungu alituumba katika msalaba, katika bustani ya Eden. Angalia kitabu cha Malaki 2 mstari wa 20, anasemaje? Anasema hivi, Malaki 2 mstari wa 20, inaona ifiki 20. Basi ni Malaki 2 hapa, naona nimekosea kuikopi, lakini anasema kitabu cha Malaki, tunasoma tu Malaki 2 yote, anazungumzia kwamba sisi sote ni ndugu. Mungu alituumba, tuliumbwa kutoka kwa baba na mama mmoja. Kwa hiyo huna haja ya kumwona mzungu ni bora kuliko wewe. Huna haja ya kujiona wewe sio kitu kuliko Mwarabu. Watu wote ni moja. Alafu wapende watu, waheshimu watu. Usije ukamdharau mtu kwa rangi, kwa ulemavu, kwa ukabila anakotokea, kwa sababu wote ni watoto wa familia moja. Baba yetu ni baba mmoja. Jambo lingine la kukusaidia, sisi ni mali ya Mungu. Mungu alipotuumba alituumba kama watoto wake. Ni mali ya Mungu, na vyote tulivyo navyo ni vya Mungu. Kwa hiyo vyote tulivyo navyo, Mungu atusaidie tuvitumie kuwabariki watu wa Mungu. Wewe ni mali ya Mungu. Kufanya jambo lolote bila kumshirikisha Mungu anayekumiliki ni utovu wa nidhamu. Kufanya jambo lolote bila kumshirikisha Mungu aliyekuumba, ambaye wewe ni wa kwake, bila maombi, bila kumshirikisha Mungu ni utovu wa shukurani kwa huyo Mungu aliyekuumba kwa namna ya ajabu. Lakini pia heshimu kazi ya mikono. Heshimu kazi ya mikono. Ukisoma Mwanzo 2 mstari wa 15, historia hii ya uumbaji inatufundisha ya kwamba Mungu alimpa mwanadamu kazi ya kufanya, ya kulima, ya mikono kabla ya dhambi. Kwa kazi ni baraka. Unapotambua nguvu ya uumbaji, unatambua pia kufanya kazi kunaleta nguvu katika mwili, kufanya kazi kunaleta baraka katika maisha. Kufanya kazi ni agizo la Mungu. Uvivu ni mambo ya shetani, kutegea ni maagizo ya shetani, kusikilizia ni maagizo ya shetani, ila kazi ni baraka kutoka kwa Mungu. Utakatifu wa uhai. Jambo la mwisho katika mambo yetu haya tunayotafakari kuhusu uumbaji, tambua ya kwamba utakatifu ni uhai ni zawadi takatifu kutoka kwa Mungu. Kusoma kitabu cha Zaburi, tumalize kitabu cha Zaburi 139 na ule mstari wa 13 mpaka 16. Zaburi 139 mstari wa 13 mpaka 16 anasema hivi: maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yayajua sana. Anasema wewe ndiye uliyeniumba moyo wangu. Kwa hiyo uumbaji sio tu kwenye Mwanzo 1, 2 hadi tulipokuwa tumboni. Anasema Mungu alituumba. Hata Mhubiri 4 amezungumza pale mwisho 12 nafikiri kwamba alitufinyanga tumboni mwa mama yetu. Mungu ndiye aliyekuumba. Kwa uhai wako usije ukauchezea, usije ukajitoa uhai eti kwa sababu ya shida na taabu. Uhai ni zawadi ya thamani tuliyopewa na Mungu. Heshimu uhai wako, lakini uhai wako una heshima sana kama utaukabidhi kwa Yesu, kama utakabidhi maisha yako yaongozwe na Yesu. Uwezo wa Mungu wako kuumba au kuishia katika bustani ya Eden. Uwezo wa Mungu wa kukuumba au kuishia siku ulipotungiwa mimba tumboni mwa mama yako, ile zygote akakua mpaka akatoka kama mtoto, au kuishia hapo. Uwezo wa Mungu au kuishia ulipokuwa unakuwa mpaka umefikia umri huo. Bado Mungu anaumba tena, bado Mungu anaumba tena, na bado Mungu atatuumba tena na kutubadilisha. Mpendwa, kitabu cha Wakorintho wa pili 5:17 anasema, behold, tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Bado Mungu anaumba. Je, kuna eneo lolote kwenye maisha yako ambalo unaona kama vile limefutika? Kama ni amani, bado Mungu anaumba amani. Kama ni familia imeparaganyika, bado Mungu anaumba tena familia. Kama ni afya, moyo wako, Biblia imesema nimeuumba moyo, mtima wako. Utasoma zaidi Isaya 44:21, 24.
Zaburi ya 51:10, Mungu amekuumba kwa namna ya ajabu, bado anaumba. Uchumi wako umeparaganyika, bado Mungu anaweza kuumba upya. Viungo vyako vya mwili umepata taarifa za kidaktari kwamba vimekufa, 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 bado Mungu anaweza akaumba upya. Maini yako, mafigo, moyo, mapafu, brain imevurugwa, katika jina la Yesu bado Mungu anaumba upya. Kwa nini usikubali huyu Mungu anayeumba? Taarifa hizi zikusaidia kukua kiroho. Ikiwa unasema Baba, na mimi nakuja mbele zako, ninaomba uniumbe upya tena. Hata kubatizwa nilikuwa sijawahi kubatizwa, nataka nibatizwe, nifanye kuwa kiumbe kipya na niwe mtoto wako kweli kweli. Na unasema kwa dhati kabisa kutoka moyoni, wewe peke yako bila kushawishwa mtu yoyote, unasema nataka Bwana niumbe upya, niumbie moyo mpya, moyo usiojaa huzuni, usiojaa dhambi, usiojaa makosa. Mimi mwenyewe kuumba siwezi. Leo nimegundua wewe ndio muumbaji na mwokozi, na ulitukomboa ili utuumbe upya. Tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Unasema nami nataka kuwa ndani ya Kristo sasa. Ikiwa ndicho unachokitaka kwenye maisha yako na unasema Mungu nifanyie kabisa, Bwana akutendee. Bwana akutendee sasa hivi kwa jina la Yesu. Na ikiwa unahitaji maelekezo zaidi, unataka kubatizwa, unataka kufanya maisha yako kuwa mapya mikononi mwa Yesu, unaweza ukawasiliana nasi, ukaandika comment hapo chini, tutafuta namna ya kukufikia na kukuunganisha na mahali ambapo utapata huduma hii na utaendelea kuwa mtoto wa Mungu aliye mwema. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu. Maneno yako ameyasikia, naye ameamua kutambua ya kwamba lile neno ambalo liliumba visivyokuwepo vikawepo, anaomba liweze kuumba mambo yake ambayo yamekufa katika maisha haya, lakini anaomba umuumbie moyo mpya. Baba, naomba ufanye muujiza mkubwa kwenye maisha yake. Kama kuna nguvu zinamletea taabu kwenye maisha yake kinyume na wewe, katika jina la Yesu, kwa neno la leo zimeteketea na hazipo tena. Kama kuna vitu kwenye maisha yake vimekwama, katika jina la Yesu vinaanza kutembea sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama kuna hali isiyo na majibu ambayo inamsumbua, katika jina la Yesu, wewe ndiye mpaji, msaidie. Mungu muimarishe kiroho, adumu kukutumikia na kubaki akitegemea wewe maisha yake yote, katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana.